Kinasema chuo, dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili, juu ya mwili wako, juu ya mwili huu sasa.
The Bible says, any sin a man committed is out of the body. But on committing adultery is committing sin upon the body. On your own body. Upon the body.
Na huu mwili ni hekalu la Bwana.
And the body is a temple of the Lord.
Sasa huo umempa shetani huu mwili hautawala.
So normally you've surrendered your body to the devil.
Umehamisha yule roho wa Mungu atiaye mwili uzima, amehama kwa dhambi ya zinaa.
You've moved the Spirit of God out of you. One quickening the body. He has moved out because of adultery.
Haleluya. Sasa watembea huko peke yako.
Hallelujah. So you are just walking a void body.
Kinasema roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu.
The Bible says, it is the spirit that quickeneth. The flesh profited nothing.
Maneno niliyowaambia ndio roho na ndio uzima.
The words I told you,
Yesu anasema.
they are the spirit and life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia 99%,
That's what I told you. 99%, 99%,
99 za mia,
99% out of 100.
dhiki nyingi ni dhambi hii ya zinaa hii.
So many ailments are caused by this sin, adultery.
Kimekuwa kitu cha kujivunia dunia hii, imekuwa fahari kwa wanadamu, imekuwa fahari duniani.
It's now something people are proud of in this world. Now it is the pride of the world. It's now the pride of the world.
Shetani amenasa ulimwengu wote, si tajiri, ni mwenye masikini, ni mwenye cheo, asiye na cheo.
The devil has enslaved the world. Not those who are rich, the poor, those with the ranks, without the ranks.
Dhambi hii imenasa ulimwengu wote,
This sin has trapped the whole world.
na ndio shina la madhara yote.
And this is the root of all the injuries.
Haleluya. Ndio nikakwambia Mungu anajaribu kila njia angawa wanadamu wamrudie.
Hallelujah. That's why I told you God is trying all the means, at least human beings to return unto him.
Kukaja pigo, kila mmoja akaogopa,
A calamity came, everybody feared.
kila mmoja akaogopa mwenzake.
Everybody feared his fellow.
Tukawa na saumu ya miaka mingapi?
We had to fast for how many years?
2020 tangu March 2021 mpaka 22 huko huko katikati huko karibu mwisho.
2020 from March, 2021 to 2022 mid.
Kila mmoja avae barakoa, hakuna kubusu mwingine.
Everybody had a face mask, nothing like kissing.
Mungu amechoka.
God was tired.
Saa yote mikahawani, saa yote mikahawani.
Every time in the restaurants, restaurants, in the restaurants.
Mikahawa, mikahawa. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna tajiri, hakukuwa na aliye masikini, wote tukawa sambamba moja.
Not regarding the rich, nothing regarding the poor. All of us were equal.
Tajiri aseme mimi hasina haja hii mambo ya masikini wavae barakoa.
The rich could not say this meant for the poor or the needy people.
Kila mmoja alijifunga hapa, kama mbuzi isiende kula mahindi ya mtu.
Everybody had the face mask. Like the goats not to go and eat the maize,
Hakuna mwenye cheo.
not those with ranks.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliwaza sana.
Really? I really thought deeper.
Hakuna mwenye pesa, hakuna mwenye madaraka makubwa, kila mmoja alijifunga.
Nothing like you have money, like you are senior person somewhere, everybody had the face mask.
Kama kwanza saa hii utaona mbuzi zimefungwa vikebe humu
Right now you'll see the goats cover their mouths.
mpaka zipite mashamba ya watu
It's until they pass people's farms,
ndio zifunguliwe zile majani pale.
then they uncover to eat the grass.
Kila mmoja alikubali hilo, maana hakuna atakayekufa.
Everybody accepted that because nobody wanted to die.
Ni nini hiyo?
What was the cause here?
Huzuni hii yote ilikuja, lengo Mungu tufikie rehema zake,
All this sorrow came. God wanted us to attain his mercies
tufikie kule kutotupa kwa milele,
and attain not being casted forever.
tufikie yale mawazo Mungu anayotuwazia.
That you attain the thoughts God has towards us.
Si mabaya, ni mema.
Not evil but good.
Lakini mwanadamu wa leo,
But a present human being.
haleluya, kuna roho ya uasi imeingia moyoni.
Hallelujah. You have a spirit of rebellion full in your heart.
Ndio nakwambia hakukuwa na masikini wala tajiri,
That's why I tell you, it never regarded rich or poor.
kila mmoja tulikuwa sawa sawa.
Everybody, we were equal.
Kukawa na saumu ya miaka miwili na nusu, sijui miaka mitatu hivi.
We had to fast for more than 2 or 3 years.
Nani aseme hapana?
Who was to say no?
Watu wakaogopa hata nyumbani wako.
People feared even at their homes.
Hata ni mafua ya kawaida mtu anakaa kando.
Just normal fever, one could stay far.
Hata mtu akichemua, che, wewe usiniambukize corona.
When you sneeze, hey, come on, don't infect me with corona.
Hata magesti yalipumzika magesti.
Even the guest houses rested at least.
Watu wa magesti walikosa soko.
The owners of the guest house missed the clients.
Ni nini hii?
What was happening?
Maana Mungu
Because God
hataki
doesn't want a human being
mwanadamu akose ahadi yake aliyomwahidia.
to miss the promise he promised for him.
Anataka tubariki, Atupe uzima wa teletele, atufanikishe chini ya jua kwa utukufu wa jina lake.
He wants to bless us. And give us abundant life. And prosper us under the sun for the glory of his name.
Hata watu waseme ni wakina nani wale?
People to question, who are they there?
Ah, wanamwamini Mungu wao.
These are the people who believe in their God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.